Tunaithamini lugha yetu, tunailinda na tunaipenda na tutaendelea kuifanyia kazi ili iweze kuwa lugha muhimu sana katika Umoja wa Mataifa pamoja na dunia kwa ujumla.
Furaha kubwa kuona mwamko wa kukuza na kuendeleza lugha hii adhimu na aushi ya Kiswahili. Na huu si ushindi tu wa taifa la Tanzania pekee, bali ni mafanikio ya bara la Afrika na tukio la kihistoria kwa wote wanaozungumza na kuthamini Kiswahili kote duniani.
Waende mbali zaidi na kuanza kutengeneza kamusi za lahaja nyingine nje ya visiwa vya Unguja na Pemba. Kwa mfano, lahaja ya Kimtangata inayozungumza kuanzia Pangani kwenda Tanga yote na sehemu ya kusini ya Kenya. Sehemu ya kusini ya Kenya wanazungumza Kimtangata kabla zile lugha za Mijikenda na baadaye lahaja za Kimvita na lahaja nyingine. Kwa kufanya hivi mtakuwa mmetoa mchango mkubwa sana katika kuhifadhi hazina kubwa itakayotumika miaka na miaka katika kukuza Kiswahili.
Sote ni mashahidi juu ya namna lugha yetu ya Kiswahili inavyoenea katika mataifa ya Afrika, Asia, Ulaya na Marekani. Mataifa yote haya yameona umuhimu mkubwa wa kujifunza lugha ya Kiswahili na kukitumia katika shughuli za maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kidiplomasia. Hivyo tukiwa tunaadhimisha siku hii ya leo, ni wasihi sana wananchi tuendelee kuona fahari ya kukitumia Kiswahili katika mawasiliano yetu na pia kukitumia kwa ufasaha, huku tukitambua kuwa ni urithi wetu na ndiyo silaha ya kuimarisha umoja wetu na amani ya nchi yetu.